Ninalilia roho zenyu ya kwamba ni wakati wa kumjua Mungu, ni wakati wa kumrudia Mungu. Tuachaneni na dhambi. Enyi mnafanya dhambi bado mkiwa mmejificha kwa kanisa. Mmefanya jina la Mungu litukanwe. Mmefanya jina la Mungu litukanwe. Wengine ni wachungaji bado wanafanya dhambi na kwa jina la wachungaji. Mmeaibisha Mungu, mmeaibisha Yesu, mmeaibisha Kristo, mmeaibisha Injili. Tubuni dhambi zenyu na mubadilike, kwa sababu nyinyi mmekuwa vikwazo kwa watu ambao wanataka kuokolewa. Mmekuwa vikwazo, mmekuwa milango, mnafungilia watu kuingia katika uzima wa milele kwa sababu ya vile mnavyofanya. Tabia zenyu zinafungilia watu waokolewe. Enyi Wakristo, enyi mliokoka, lakini bado mko katika dhambi, badilikeni, wachaneni na dhambi. Mmekuwa kikwazo. Mtu anataka kuokoka hawezi. Akiangalia wewe unajiita Mkristo, wewe ndio unatembea uchi, wewe ndio unavaa tu mini skirt. Hey, unatembea ukiwa uchi na unasema Yesu ni Bwana na bado uko uchi, nguo haujui kuvaa. Unakuwa kikwazo, unakuwa mlango, unafungilia watu kuingia mbinguni. Maana wanasema kama Ukristo ni hii, ni kutembea uchi, basi wacha ikae. Maana watu wanamwangalia, nyinyi ndio kioo, lakini mmekuwa giza. Nyinyi ndio taa ya ulimwengu, lakini mmekuwa giza. Hakuna kumulikia, mnamulikia watu. Tena ni kupotosha, mnapotosha watu. Ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kuachana na dhambi, ni wakati wa kutafuta Mungu. Maandiko inasema iweni watakatifu kama vile Mungu ni mtakatifu, iweni watakatifu. Pasipo utakatifu hakuna mtu atamuona Mungu. Miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Vaeni kiutakatifu, wacheni kuanika miili yenu. Mungu anataka muvae kiutakatifu, muache kuoneshana miili yenu, maana wengi wanawapotosha wengi. Wengi wanafanya wengine waanguke kwa dhambi kwa sababu ya vile mnavyovaa.